Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni.
Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii
Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika,
Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi
wapate mavuno zaidi.
na waongeze kipato chao,
Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu.
na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii,
Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu.
huku wakijifunza baina yao kwa kila njia.
Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa wakulima huku wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Mtazamaji mpendwa, tungependa kukujulisha kwamba kipindi hiki kilirekodiwa kabla ya kuzuka kwa ugonjwa hatari wa korona katika Kenya na Tanzania. Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko katika Kibwezi na tunajiunga na mkulima wa kisasa.
Naam, tumeamua kwamba njia ni dijitali.
Haya basi, tunataka kuona vile teknolojia inavyoweza kutumiwa katika shambani mwake.
Twende.
Twende.
Wiki hii tunawatembelea wakulima Anna na Jons Ngei.
Bwana Jones.
Oh, hey.
Anna.
Yes.
Jambo.
Ah, salama sana.
Habari ya leo.
Nzuri sana, habari za hapa?
Salama mama.
Karibuni.
Tumefika.
Haya basi, tuonyesheni shamba lenu.
Karibuni. Ah, twende, iko pale.
Pande hii.
Uko huku?
Ah, karibuni.
Haya, sawa.
Haya basi.
Twende.
Iko hapa.
Shamba la Anna na Jons lina ukubwa wa ekari 4.
Salala, na wana miti mingi sana.
Kama michungwa haya Tony.
Bado hayajaiva lakini
Lakini kuna chakula tayari kinapikwa. Najua utafurahia hicho Tony.
aha, ndio nimechangamka tayari. Sasa hapa katika Kibwezi bila shaka wakulima wanajizatiti ili wafanye ukulima wao, na kuna changamoto,
Kama mwaka huu imeisha, kulinyesha vizuri sana. Harvest ilikuwa nzuri sana.
na wakati mwingine
Hainyeshi.
Hakuna kabisa.
hakuna hata kabisa. Utabiri wako wa hali ya hewa unaotoa kutoka wapi?
Siku hizi iko teknolojia. Ukiangalia kwa TV hata utaona ni nguo gani utavaa hiyo siku.
Hivi leo tuko na suluhisho kidogo, kama ni taarifa ya hali ya hewa, kama ni taarifa ya soko,
Ndio.
Zote.
kila kitu, zote ziko
Hai, tutafaidika sana.
Ziko pahali pamoja.
ndani ya mfumo mmoja wa dijitali.
Naam. Sisi wanawake pia hatutaki kuachwa nyuma.
Enyewe.
Pia sisi tunataka kwenda hiyo dijitali. Jikoni yako mambo yanaendelea vipi kule?
Oh.
Unatumia nini kwa kupikia?
Jikoni huwa ninatumia kuni.
Naam.
Moshi ina, wacha nikuambie wakina mama tunakipata.
Tunakipatapata, lakini sasa tumesema tunataka kwenda dijitali.
Ha.
Sasa mtaturuhusu tuache kidogo, sisi twende tukajitayarishe tuanze kazi.
Sawa kabisa.
Sawa.
Haya basi, tuonana baadaye.
Tutaonana baadaye.
Ah,
Sawa.
Haya.
bye.
Haya.
Haya basi, tufunge hema na tuwe tayari kwa kazi.
Mtaalamu wetu wa kwanza kututambulisha teknolojia mpya ya kilimo ni Rosemary Babu kutoka Shirika la Chakula Duniani WFP. Rosemary anaenda kuongea kuhusu kuepuka hasara muda wa kuvuna na baada ya kuvuna.
Kwa saizi ukuzaji wa chakula duniani uko katika kiwango cha juu kabisa, lakini huwa tunapata uharibifu wa hali mingi sana. 40% ya hicho chakula kinaharibika, na hii ni kama tani bilioni 1.3. Kuna mamilioni wa familia hapa duniani ambazo hazipati chakula.
Na wakulima wanaweza kufanya nini ili waweze kudhibiti shida hii?
Kuna teknolojia rahisi ambazo wakulima wanaweza tumia. Ni kama zile chandarua ambazo wanaweza tumia kukausha chakula chao. Kuna zile pallets ambazo huwa kwenye store, vile vifaa vya kupima unyevu wa chakula. Kuna hizi bags ambazo zinaitwa hermetic bags, zinasaidia sana wakulima, na pia kuna grain silos.
Leo tuna bahati sana kwa sababu mkulima wetu anavuna.
Kweli.
Haswa anavuna mahindi. Basi tusipoteze wakati, hebu twende.
Haya basi tuende.
Mimi na Rosemary tunakutana na Elizabeth Kamau kutoka Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO. Elizabeth amekuja kumsaidia Jons na teknolojia ya kuhudumia mahindi. Ya kwanza inaitwa kukata na kusimamisha shambani, yani stooking. Sasa nikikuuliza wewe unavuna vipi?
Sasa kwa wakati tumeisimamisha hivi, tunatoanisha, tunaweka chini. Tukishamaliza ama tuko na wheelbarrow, Tunabeba, tunapeleka nyumbani, alafu tunaweka kwa store.
Lakini ni vizuri kukumbuka kwamba unapoanza na mmea ambao umesimama, alafu unaukata na kwa wakati unaofaa wa kuvuna, alafu unakuja unaupanga.
Naam.
Sasa wakati wa kule kupanga ni lazima uhakikishe kwamba unapanga zikiwa zimesimama vizuri mavuno yako ama ule mmea wako ambao tayari umevuna.
Kukata na kusimamisha mashina shambani ni njia nzuri ya kupanga mahindi, lakini isipofanywa kwa usahihi inaweza kusababisha matatizo.
Kusema ukweli amepanga, lakini jinsi amepanga zingine unaona zimelala hivi, zingine kwa kweli zimesimama, lakini mwenyewe ukiangalia utaona zingine zimeanza hata kupata ule unyevu unyevu, na ikipata ule unyevu unyevu ni kumaanisha imeanza kuharibika.
Kuharibika.
Unaona sasa kama hii imelala vibaya, unaona kwamba imeoza.
Naam. Imeoza.
Ikipangwa mahindi unapanga jinsi hii, inalala hivi diagonal. Kisha hii mahindi yako inafaa iwe inaangalia chini ili maji isiingie ndani,
Njia sahihi ya kusimamisha mahindi shambani ni kuhakikisha mahindi yanasimama sawasawa. Umbo la upana kwa chini au pyramid linasaidia kuzuia kuoza kwa kuruhusu maji ya mvua kutiririka. Pia inazuia wadudu kupanda mpaka kwenye nafaka. Hatua gani inafuata baada ya kusimamisha mahindi shambani? Ulisikia mkulima mwenyewe akisema kwamba akishavuna anairusha chini. Sijui kama hiyo ndio njia sawa, anarusha chini, wheelbarrow inakuja inabeba.
Si sawa, tuseme si sawa. Mchanga ndio huwa una viini, vijidudu na vitu vingine ambavyo vinaleta madhara kwa mavuno yetu. Kama vile tunavyotaja aflatoksini. Aflatoksini inatokana sana sana na mchanga. Kwa hivyo tunashauri wawe na chandarua kama hii, alafu sasa akivuna mahindi yake ama mavuno yoyote ile anaweka kwenye chandarua.
Sasa tumeshabeba mahindi yetu, tumeweka kwenye gunia. Tufanya nini?
Sasa tukifika kule nyumbani, njia ambayo ni bora zaidi ni kutumia chandarua tena. Sasa tuianike kule kwenye jua ikauke vizuri kabla ya kuikongoa. Kama haijakauka vizuri, nyingine itabakia kwenye cob na hiyo ni kupoteza unapoteza.
Tuangalie mahindi ya Jons yaliyovunwa hapo awali. Elizabeth amefanya mpango wa mashine ya kupukusua. Ni ndogo, hata inaweza kubebwa kwenye pikipiki, lakini ina nguvu sana. Ni haraka na rahisi kuiunganisha, na ndani ya muda mfupi upukusaji unaweza kuanza. Unataka kusema kwamba hii mashine ndio imefanya hii kazi yote?
Hii mashini ambayo kazi yake ni kukongoa mahindi imefanya hii kazi na imefanya kwa uharaka, kwa sababu tunasema hii mashini ya kukongoa mahindi inaweza kongoa gunia 120 kwa siku.
Naam.
Na hiyo ni gunia moja moja ya kilo 100 100.
120 kwa siku. Ah, nimekuelewa kabisa. Sasa hebu tufafanulie mbona tutumie hii mashine? Kwa sababu Jons, wewe umekuwa ukitumia nini?
Mimi huwa naweka gunia mahindi kwa gunia, nachukua fimbo naitwanga.
Tunahimiza mkulima sana sana atumie mashini kwa sababu kwanza inamuokolea muda. Ya pili, ile ubora wa mahindi sasa inakuwa tena ni bora zaidi, kwa sababu kama vile mkulima ameeleza, akitumia kile kijiti atavunja.
kwa sababu wakati imevunjika vunjika, pia hii sumu ambayo tunapata kwa chakula inakuwa rahisi kuingia kwenye hiyo mahindi, kwa sababu sasa mahindi yako imekuwa iko exposed.
Naam. Sasa mahindi yetu tumeshakongoa. Tunafanya nini?
Haya, mahindi ikishakongolewa sasa tuna ile tunasema kupepeta. Na kupepeta ni kwamba unataka sasa kutoa ile uchafu na pia kuweza kuchanganua ile safi ambayo ile ni chafu ama tayari imeingiwa na wadudu, ili mahindi yako iwe safi.
Naam.
Sasa hiyo yote unafanya na unakausha vizuri kabisa, alafu unaiweka kwenye store.
Lakini kabla tuhifadhi, ni vizuri pia mkulima aweze kuangalia moisture ya chakula chake, na kuna vifaa ambazo zinatumika kuangalia unyevu wa chakula.
Haya basi, tuko tayari kwenda hatua mbele?
Sawa.
Haya, tuendeni wenzangu.
Haya.
Haya,
Haya.
Okay, asante.
twende.
Thank you.
Hatua ya mwisho ni kuhifadhi. Tumia magunia ya Hermetic kama vile anavyotumia Jons hapa. Kwa kutoruhusu hewa, yanaua wadudu ndani ya gunia bila kutumia kemikali. Lakini kumbuka, hifadhi magunia kwa kuyalaza mbali na kuta na yasiguze sakafu kuepuka unyevu na ukungu. Tumia vichanja kama unayo shambani. Hii pia inakuwa rahisi kuona panya kama watajaribu kuvamia nafaka.
Kazi yangu ya kwanza leo ni kuona jinsi mkulima anavyoweza kunufaika kutokana na kujiunga kikamilifu na mabadiliko ya kidijitali. Wacha nikuulize, unatumia simu aina gani?
Ile simu natumia kwa wakati huu ni kamulika mwizi. Kako kwa mfuko.
Ndio hii.
Ndio.
Sasa hii inakusaidia kivipi hapa katika shamba?
Labda kupikia mfanyikazi yangu simu ama mama nipikie ni receive.
Na kutuma ujumbe wa email.
Email haijui.
Na ile nyingine inaitwa WhatsApp.
WhatsApp haijui.
Haijui hiyo.
Kamera haijui.
Tuko na jawabu ambayo inaweza kusaidia.
Ndio.
Sawa sawa. Njoo tuende.
Kweli?
Njoo hapa.
Basi.
Nataka kumtambulisha Jons kwenye faida ya kujiinua na kutumia simu ya mkononi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya wakulima. Na nimewaalika Wayua Mululu na Lucia Mueni Muia kutoka M-Kopa kutuambia zaidi kuhusu hili. Haya basi. Haya, onyesha wataalamu wetu simu ambayo unatumia kwa sasa.
Ile yangu?
Ile simu yako.
Si ni aibu bwana.
Aibu gani tena? Wasikia haya kweli?
Haya ndio hiyo.
Simu yenyewe ndio hii. Na hii simu kuongea ukweli ni simu nzuri au aje Wayua?
Sio mbaya vile, ni tu vile tunaitanga kabambe.
Kabambe.
Kabambe kuna mambo ya aina kama kamera, WhatsApp, connectivity na security pia.
Ya kiteknolojia. Wewe ungependekeza mkulima au wakulima watumie simu gani?
Acha niwafungulie hii simu.
Patia mkulima wetu ajione.
Hiyo ndio simu yako.
Bwana John.
Yangu hii.
Maridadi kabisa. Hiyo namna gani?
Ai, nimetoka chini nimeenda juu mimi.
Haya, sasa tuambie uzuri wa hii simu Wayua.
Uzuri wa hii simu iko na dual camera, kamera mbili.
Kamera mbili.
Sasa pia iko na 4G, iko na security, locking systems, na sana sana pia kwa sababu wewe ni mkulima, M-Kopa na iShamba wamelingana pamoja kusaidia wakulima.
Kivipi?
Kifaa inaitwa iShamba.
Lucia, ushirikiano wa M-Kopa na iShamba utasaidia wakulima kivipi?
Utasaidia wakulima kwa kupata mawasiliano kamili, kwa vile wakulima watakuwa wanaweza wasiliana na wakulima wenzao, pia katika kutatua matatizo tofauti tofauti katika shamba, kwa vile mkulima anaweza kuwa hapa na wahudumu wenye wanaweza mhudumia wao wako mbali. Anaweza ingia kwa shamba lake kupiga picha kama kuna mahali kuna shida kwa mmea fulani ama ni wadudu ambao hawezi waelewa, na akiwatumia itakuwa vizuri kupata advice yenye inafaa kwa ile dawa ambao unaweza enda kununua Agrovet, na hivyo unapata huduma ya haraka kuliko kungoja mpaka siku ile utatembelewa, na iwe wakati huo mimea yako yote imeshaharibika.
Kwisha. Mwenye shamba sasa amefaidika.
Mkulima ataipataje sasa? Hebu tueleze kwa kifupi.
Mkulima ataipata kwa njia ya mkopo. Hivyo atahitaji tu deposit ndogo ya shilingi 4,499, alafu analipa kwa siku 60 bob ama shilingi 60 kwa muda wa mwaka mmoja. Customer akitaka kuharakisha alipe na miezi 5 ama miezi 6, asifikishe ule mwaka mmoja, hapo anapata discount.
Na on top of hiyo discount atapata voucher, anaweza enda ku claim kwa hizi maduka tumeshikana nao. Anaweza pata chemical, feeds, kitu chochote ya worth 7,000.
Hey.
Nakwambia hii simu, nakwambia kwa area hii ni mimi tu.
Ni wewe tu. Simu za kwanza kutolewa zitakuwa zikipatikana Machakos, Embu na Kitale. Hata video wanaweza tazama.
Videos zitakuwa hapo ndani.
Hebu tuoneshe kwa mfano, mkulima akitaka kuona video ya shamba atafanya nini?
Zitakuwa hapa kwa homepage.
Mahindi hapo.
Mahindi, maharagwe,
Hebu angalia vile iko sawa.
Na kuna mifugo,
viazi, mifugo pia
Hizi ni kuku hizi.
kila kitu. Hata kuku itasaidia mkulima.
na kuku pia. Zitakuwa zinasaidia mkulima sana.
Si hii ni Shamba Shape Up.
Ehe, hiyo ni Shamba Shape Up.
Naona kama najua huyu jamaa. Huyu jamaa namfahamu.
Hebu weka juu hapa, hebu naona vile.
Tony hapo asema vipi?
Ni ulimwengu wa dijitali.
Ushasema.
Haya basi, baada ya mapumziko, jiko dijitali la presha la umeme. Jambo na karibu kwa Kitengo maalum cha Shamba Shape Up cha Q&A, swali na jibu. Na leo tunataka kufafanua zaidi ni kipi cha ukweli na ni yapi ya uongo kuhusu mada yetu kuu leo ya ugonjwa wa COVID-19. Na kutusaidia kuchambua na kufafanua hayo ni Daktari Mark Hoken na Doris Naitore, mhudumu wa afya. Ugonjwa huu wa corona unaweza ambukizwa kutoka kwa mama hadi kwa mtoto.
Kwa wakati wa mimba, mama hawezi kupatia mtoto virusi vya corona. Lakini baadaye kama mtoto amezaliwa na kama mama anaye virusi anaweza kupatia mtoto. Ni muhimu sana kuvaa barakoa.
Doris, unaweza kujua kama mtu yuko na corona au COVID-19?
Huwezi jua kama mtu ako na korona na kumwangalia kwa sura yake peke yake, mpaka apimwe na daktari kupatikana kama ako na korona ama la.
Na chanjo dhidi ya ugonjwa kama wa pneumonia unaweza kukupatia kinga pia kutokana na ugonjwa huu wa corona?
Kuna chanjo ya pneumonia ya aina moja, lakini haisaidii kwa pneumonia ya COVID. Ni tofauti.
Na ugonjwa huu pia wa corona unaweza kuambukizwa kutumia chakula ambacho tunakula.
Tony, ningeweza kusema la. Mimi sifikiri virusi vya corona naweza kuambukizwa katika chakula. Inaambukizwa kwa hewa ambayo tunatoa.
Na tunakushukuru pia kwa kuungana nasi na tutaonana wakati mwingine. Kama una swali kuhusu COVID-19, wasiliana nasi kwa kupiga simu au ujumbe mfupi kwa nambari 0748153120. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko Kibwezi na tunamtembelea Anna na Jons Ngei.
Tumeona jinsi ya kuhudumia mahindi
na jinsi simu ya rununu inavyoweza kusaidia shambani.
Lakini sasa tunataka kumtambulisha mke wa Jons, Ann, kupika kidijitali kwa jiko la presha la umeme. Lakini Tony, tutawezaje kumshawishi Anna kwamba hili ni wazo zuri?
Karo.
Naam.
Sasa mimi vile naonelea kwamba tutashindana upishi.
Hey!
Umestuka?
Hey, sasa wewe unajua kupika Tony?
Karo. Leo nitapika mbaazi nikitumia kuni.
Nami nitatumia njia nzuri ya kupika, yani ile electric pressure cooker, nikipika hizo hizo mbaazi.
Wafikiri siwezi?
Ai, si twende kazi, twende kazi, twende kazi Tony, tukapike.
Tutaonana baadaye.
Twende.
Haya. Hebu shindano la upishi lianze, na hakuna muda wa kupoteza. Kwanza nitafute kuni. Bahati nzuri nimepata msaada kutoka kwa jirani yake Anna Juliana Nyika. Tunapika mbaazi, hivyo tunahitaji kuni nyingi tunavyoweza kupata.
Mimi sina haja kufanya hivyo. Nadhani naweza kupumzika kidogo wakati Tony anakusanya kuni. Na huyu hapa mtaalamu wetu wa upishi, Wairimu Njehia. Wairimu na Anna wamechagua pishi la mbaazi kutoka Kenya E-Cookbook, kitabu cha upishi. Vizuri, Tony amepata nafasi ya kutosha kuanza upishi wake mbele yangu. Muda wa kujumuika nao na kujua yote kuhusu jiko la presha la umeme. Yaani mnajua hii mashindano lazima mimi nishinde.
Wewe ni mshindi tayari.
Haya, sawa. Kabla hatujaanza, pengine Anna, ungetueleza umekuwa ukipika vipi?
Wakati wa upishi, mimi ukatakata kuni.
Na hii kuni unatoa wapi?
Hiyo kuni huwa ninakatakata miti, saa zingine zinaisha, inabidi niende kununua.
Kama pesa ngapi hivi?
100 inaisha kabisa.
Hiyo ni chakula na lazima tupike mara tatu kwa siku.
Hiyo chakula mchana Mara tatu, hiyo ni 300.
300.
Moshi, wacha nikuambie, kukimbia, kuwakisha moto na bado nataka kwenda kazini.
Leo nitamtolea hiyo mashida zote. Hii kidunde changu ni pressure cooker. Mwanzo ujue iko very safe, usiogope.
Kwa hivyo wajukuu wakicheza cheza hapa jikoni na anapika na hii pressure cooker, hamna shida.
Kuna hii pin. Ikiwa iko na pressure, ikishapanda juu hivi, hata mzee afikiria akuja afungue ako na njaa, haiwezi funguka.
Sasa unafikiria Tony anapitia nini wakati huu?
Wacha nikwambie Tony huko. Hey, amekipata, anatoa jasho.
Mimi hapa bado nakusanya kuni. Nahitaji nyingi sababu itachukua zaidi ya masaa 2 kupika mbaazi. Balaa gani hii? Kuni zina unyevu. Bado ni lazima tuwashe moto hivyo hivyo. Moshi mwingi. Na unaingia moja kwa moja kwenye mapafu yangu.
Tuseme tunataka kupika ni mbaazi. Inaweza chukua muda kama gani? Kwa sababu unajua Tony anaendelea na pengine yake iko karibu kuiva.
Na nilisikia alianza saa 5.
Na bado anaendelea.
Hapana, wachana na yeye.
Sasa hii yetu itachukua muda gani?
Hii yetu 40 minutes, dakika 40. Kila kitu iko kwa sahani. Tunangojea kukula.
Tony mimi najua hata akipita hapa utajua ametoka kupika na kuni kwa sababu atakuwa ananuka moshi.
Unaweza kunicheka Karo, lakini mwishowe nimewasha moto wangu. Lakini bado moshi ni mwingi. Moshi ni moja kati ya vinavyosababisha vifo vya kina mama na watoto wengi Afrika.
Na hiyo yote stima nayo bei yake?
Kununua hii kidunde inaweza kuwa na pesa juu kidogo kushinda ile sufuria yako ya kawaida. Lakini matumizi yake, kutumia stima yake ni kidogo, iko chini. Tutaona tu saa hii kwa sababu niko na kifaa kingine hapa inaitwa energy meter. Wakati tutapika nitaiunganisha pale, tutaiset. Watu wasema stima ni expensive, hapana. Leo msema kweli ako hapa. In fact, unapika chakula yako, unaiweka ndani, unaenda zako, hata unaenda soko. Unakuja, unapata chakula yako iko moto na imeiva. Sio shida hapo.
Ni kweli kuna mengi ya kufanya. Sasa maji yanachemka, ni muda wa kuweka mbaazi. Lakini natakiwa kuwa chonjo na karibu kuhakikisha chungu hakiishi maji.
Unajua Tony, kazi ile anafanya? Anakimbia kwenda kulima, analimia viazi mbili, anarudi.
Haya.
Chakula yangu bado iko, maji ndio hiyo. Hii yetu hakuna. Ukishafunikia basi.
Ai, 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 ai. Yenyewe hii ni nzuri kabisa.
Yes.
Wakati tunaendelea na maongezi, Tony amepika kwa zaidi ya nusu saa. Wakati mbaazi zinachemka, ameanza kuandaa mahitaji na viungo vingine: vitunguu, vitunguu saumu, kukata nyanya na tangawizi. Na baada ya kufanya haya yote, bado anatakiwa kuongeza kuni na kuhakikisha maji hayakauki. Lakini sasa nahisi ni muda wetu tuanze kupika.
Kwa hivyo sasa tuache maongeleshi mingi. Ukiongea hapa Tony anaweza kutushinda tukiendelea kuongea.
Tumewacha tuanze kupika.
Kwa hivyo sasa mwanzo mwanzo, kwa sababu hii kidude kinapika haraka haraka haraka, huo umesanya kila kitu natumia.
Viungo vyako vyote.
Chukua kitunguu moja tuanze kazi.
Haya. Saa hizi Tony anahangaika akikimbia hapa na pale.
Ameanza ukaranga.
Asifikiri. Na hata kama ameanza, ataanza saa ngapi na anakimbia kimbia kwenda kutafuta kuni, pengine moto imezima.
Sasa tutaweka tutu mafuta kidogo. Ndio hii mita tutaiunganisha hivi, alafu hii ndio tutaweka kwa stima, ndio ipime ile stima inakuja inaingia kwa jiko.
Sawa sawa.
Unaona cost inasema
0 0.
Yeah.
Na imewaka.
Inakuonesha iwaka. Sasa sisi tunataka kukaranga hizi kitunguu. Ni program number 5 imeingia kwa saute. Mafuta imeshakuwa moto, tunaweka kitunguu ndani. Si unasikia bado iko na hiyo sauti? Sasa tunakaranga, na kama inaendelea tutatengeneza nyanya. Sasa nitatumia hii kifaa ya blender. Vidunde za stima zinasaidia kupunguza kazi. Stima unaona dakika moja. Vitunguu yetu ishakuwa brown, ishakuwa mzuri. Ongeza kitunguu saumu na hiyo tangawizi. Tutaongeza viungo vyetu ya kufanya tu at least chakula kikuwe kitamu kidogo. Pia tutaongezea kachumvi. Chakula bila chumvi sio nzuri hata kidogo. Sasa tutaongeza hiyo nyanya. Tumeongeza nyanya yote. Mam, nataka usimame uone hii nyanya vile imefanya, imeongeza tu maji ndani. Singependa kuongeza maji kabla sijaongeza nyanya, ndio nijue kiasi ya maji ile nitaweka.
Kumbuka nilikwambia pale awali, mpaka ufunikie maharagwe yako kwa sababu itafura. Niweke maji, nimwage ndani. So sasa tutafunikia. Umesikia hiyo kawimbo? Ni kumaanisha umefunika vizuri. Sasa tutaenda kwa menu, tu cancel hiyo program ilikuwa, tuweke sasa 13. Sasa pressure ikipanda, hii kidude cha vuka juu ni kumaanisha sasa ndio imeanza kupika. Maana ya pressure cooker ni kumaanisha inapika ikiwa na pressure mvuke ndani, ndio kumaanisha sasa upishi umeanza. Sasa tutaenda kuangalia Tony ama namna gani? Unajua hii yetu tunaweza wacha ikipika.
Hapana, hapana, hapana.
Oh, basi.
Wacha nikuambie wale wako huko wanaendelea, analia.
Kwa hivyo Tony analia, unajua mimi nakuangalia saa hizi hata machozi leo hauna.
Hakuna, hakuna.
Eh? Tony, unafurahia kukaa raha mstarehe.
Nafurahia tu.
Hata nyinyi watatu mnaweza kuwa mnapumzika, lakini tuna mengi ya kufanya hapa. Mbaazi zinahitaji kutolewa kwenye chungu. Kisha ni wakati wetu kuanza kukaanga. Weka kitunguu, saumu na tangawizi, nyanya. Natumai hazitaungua. Hii ni kazi ngumu sana.
Sio kwetu Tony, dakika zetu 40 za kupika zimeisha na chakula kipo tayari. Lakini kuna habari njema zaidi.
Ana, umeona kitu imefanyika?
Ndio, imeacha kujihesabu.
Sasa inaweka chakula yako joto. Imeenda kitu inaitwa 0 hours. Kwa mfano ukienda ukiwa umeenda mbali umerudi, utapata maybe imesema 2H. 2H ni kumaanisha imeweka chakula yako moto ikikugojea masaa mangapi? Mawili.
Sawa, napata joto la kutosha hapa. Sasa tunahitaji kuweka mbaazi ndani ya chungu na kuendelea kupika. Heka ni moto sana. Kukoroga kwa haraka, ongeza chumvi kidogo na tayari. Napeleka chakula changu kwa Karo na wengine.
Aya, ni nani huyu?
Haya.
Yaani Tony, ni nini? Ni nini imekufanya wewe?
Kwa nini?
Akiona sura yako.
Sura imefanya nini?
Yaani uko na uchafu ni kama ulikuwa unatengeza makaa.
Oh, makaa. Ni makaa.
Choma makaa.
Kwa sababu nilikuwa jikoni masaa matatu
Masaa matatu.
Ukifanya nini?
nikiwatengenezea chakula.
Niulize tumetumia dakika ngapi?
Umetumia dakika ngapi?
40 minutes, dakika 40.
Mbona huku nielezea utaalamu hapo mbeleni?
Sasa wewe ulikimbia ati unaenda kuweka kuni, hukufikiria hata kugojea kunaendeleaje.
Ningegojea. Lakini bado nitashinda, manake ile ladha ambayo iko hapa nikionja.
Kwa muda tu tutaona chakula cha kina nani kina ladha tamu. Lakini nina hakika tumeshinda kwenye muda na gharama. Kipima umeme inaonyesha tumetumia shilingi 12 tu. Kwa kurudia, imechukua dakika 40 kupika kwa jiko la presha la umeme ukilinganisha na masaa mawili kutumia kuni. Jiko la presha la umeme limetumia shilingi 12 kama gharama ya umeme kulinganisha na shilingi 100 za kununua kuni.
Sasa kama umekuwa mwangalifu unaweza ona hiyo pini yetu imeanguka, hiyo kidude imeanguka ndani. Kwa hivyo sasa iko nini? Iko safe kufungua. Acha tupakue basi. Acha ni moto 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 moto.
Kuna hata supu
Haya, tule.
na moto.
Shika Tony.
Wow. Karo.
Chukua yako.
Haya, onjeni hiyo mniambie. Haya, onja yangu special hiyo. Ha? Onja.
Ai, ni nini?
Imepoa.
Mbaazi.
Ai, kwani uliweka makaa? Unaweza kula yangu. Bila shaka hapa kuna mshindi. Hebu sema. Sema.
Umeshinda.
Sisikii.
Umeshinda.
Bas, nimeshinda.
Wow.
Haya basi, Karo.
Hapa kazi yetu imekwisha. Kwa hivyo tutaonana tena katika shamba